Neno kidogo, sekunde chache, kwa sababu najua watu tumechoka sana, jua ni kali. Mi nafurahi sana kuwa naalikwa hapa mara zote, na mkiniona hivi mjue mi ni mfano wa watu wenye vipaji vingi. Mimi nilikuwa sijui nichague kipaji gani kati ya mpira wa miguu au muziki au sarakasi. Hivyo vitu vyote navifanya kwa uperfect kabisa. Mpira ilikuwa mzee wangu, muziki mama yangu, lakini sarakasi sijui ni wapi. Na nataka niwaambie wazazi, niko hapa kuongea na nyie. Hawa watoto waacheni wafanye wanavyovifanya. Usimzuie mtoto kufanya kipaji chake, never. Watu waliosoma wengi sana ambao wamesoma lakini hawana ajira. Mwisho wa siku vipaji ndo vinawaajiri. Hatukatazi, waambieni wasome, kwa sababu elimu ndio nguzo pekee inayoweza kumuongoza popote pale alipo, ila kipaji chake asikiache. So wazazi, mimi nawaambia ukweli, ukiingia kwenye peji yako ukiandika Foby Official sasa hivi, recent post, niko na mama yangu, nilikuwa namuuliza tuachie wimbo gani sasa safari hii, akaanza kuimba wimbo, basi tuachie ule. Nikamwambia no, usiimbe, haujatoka utavuja. Angalia mama yangu alivyo na upendo na kipaji changu. So wazazi, waacheni watoto wafanye vipaji vyao, wafanye kitu ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, vitawasaidia. Leo hii mimi nalipa kodi mwenyewe, naishi, tunanunua magari, tunabadilisha kwa sababu ya vipaji. So mimi nawapenda wote, na next time msichoke kunialika Uwezo. Mimi I'll be coming here. Napenda sana hii kitu. When I want you, we, sio kwa.